Netiboli ni mchezo wa mpira unaochezwa kwa kutumia mikono kwenye uwanja wenye umbo la mstatili. Mchezo huu hutumia mpira wenye mzunguko wa sentimita 70 ukiwa na uzito usiopungua kati ya gramu 400 hadi 450. Wachezaji wanaweza kuvaa mavazi maalum ikiwemo sketi ya kipande kilichounganishwa kati, huku nguo za juu huambatanishwa na kilaka cha kitambaa chenye herufi zinazoonyesha nafasi wanazocheza kiwanjani ambacho pia kinaweza kuvaliwa kwenye bibs. Netiboli ilikuwa mojawapo ya michezo maarufu huko barani Ulaya. Mwanzoni mwa karne ya 20, mchezo huu ulienea sehemu kubwa barani humo. Kwa hapa nchini ulikuwepo tangu wakati wa utawala wa serikali ya kikoloni la Uingereza na ulianza kuenea kwa kasi katika shule za msingi, sekondari, vyuo na sehemu mbalimbali za taasisi za serikali. Mnamo mwaka 1976 chama cha netiboli Tanzania CHANETA kiliundwa kuusimamia mchezo huu uliokuwa na mvuto wa kipekee. Makala haya imemtafuta aliyekuwa mkufunzi wa makocha wa mchezo wa netiboli hapa nchini, Mama Mary Chalamila, na hapa anatueleza sababu zilizousukuma mchezo huu ukaweza kuwavutia wengi hapa nchini.
Huyo mkufunzi mkuu upande wa netiboli ndio alikuwa ni kocha wa taifa. Kwa mfano, tulikuwa tunafanya semina nyingi sana, maana wakati ule mashindano yalikuwa kila wizara, kila idara, vyuo, mashindano ya vyuo lazima wafanye mashindano kila mwaka. Sasa wanawachukua wao upande wa vyuo, idara zile, wizara nini, wanawaleta kwetu CHANETA, wanatoa mimi naenda kufundisha wale makocha wao ili waende wakatayarishe hizo timu. Kwa hivi mashindano yao yakiendeshwa, wanashindana sasa. Kwa mfano wizara mbalimbali wanatoka, mimi ndio nilikuwa msimamizi, naangalia kuunda timu moja iliyo nzuri ambayo itakwenda kushindana huko juu. Unaangalia wachezaji wazuri na waamuzi tulikuwa tunaendesha kwa kuwapa gredi. Kwa mfano, anayeanza anapewa daraja la kwanza. Wale ni wale ambao wanaanza kujifunza kwa zile timu zinazoanza. Tulikuwa na daraja la pili, wale wanasimamia labda mashindano ya yale ya wilaya, daraja la pili. Daraja la tatu, wale ndio walikuwa wanaweza kuchezesha mashindano ya daraja klabu bingwa labda. Daraja la nne, tukienda kwenye mashindano ya kimataifa ndio unawachukua wale. Kwa hivyo walikuwa katika hao waamuzi walikuwa kwenye magrupu, wale wa ngazi ya juu, ngazi ya chini. Sasa kila ngazi inayetegemea naenda kuchezesha kwa mashindano yale ambayo yanamhusu yeye, sio unachukua tu mwamuzi yoyote.
Mnamo mwaka 1982 netiboli ilikuwa na thamani kubwa kupitia mashindano maarufu ya Nje Cup yaliyokuwa yakisimamiwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Timu maarufu za mchezo huu Bandari, Bora, Jeshi Stars, AICC, Print Park, Reli, Bima, Besco na Sako, JKT Mbweni na NBC Iringa zilikuwa kivutio kikubwa kwa waliokuwa wapenzi wa mchezo huu hapa nchini. Majina maarufu ya wachezaji mashuhuri kama vile Janet Jackson, Amina Mohamed, Joyce Charles, Esther Ara, Salome Sakoni, Huruka Saidi yalichomoza kwa kasi na mara kwa mara yalikuwa hayakosekani katika timu ya taifa ya netiboli ya Tanzania, Taifa Queens.
Mashindano ya Nje Cup yalikuwa yameasisiwa na Wizara ya Mambo ya Nje yakiwa yameongozwa sana sana na Mama Kisongo.
Mama Kisongo alikuwa yeye ndo ni muasisi mkubwa sana, lakini pamoja naye akuwepo kwa mfano labda pengine kama mgeni wa heshima sana siku zote alikuwa kwa mfano labda pengine Balozi Salim. Balozi Salim ndo alikuwa ndo katika kuhitimisha, na maana yeye ndo anakuwa kama mgeni wa heshima na anahitimisha mashindano yale katika uwanja huu, na kauli yake mbio bora nani nje seye. Kwa hiyo akizungumza nje seye na watu wanaitikia wote kwa pamoja, nje seye, seye, bora seye, seye, bima seye, seye. Kwa hiyo mashindano yalikuwa yanafanyika pale mpaka 86 hivi, 87 ndio akawa ameanza kufifia, lakini 82 ndio alianza, 82, 83, 84 ndio alikuwa katikati ya sherehe pale. Alikuwa anafanyika mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka ndio alikuwa anafanyika kwa mtindo wa ligi. Uwanja ni mmoja tu ulikuwa unafanyika mashindano hayo, yalikuwa yanafanyika pale Railway Club gerezani.
Kuna baadhi ya majina yakitajika pakubwa, wapenzi na mashabiki wa mchezo wa netiboli watakuwa wanayakumbuka. Mojawapo Pili Mogera, huyu alikuwa ni akichezea timu gani?
Pili Mogera kabla hajakuja NSSF alikuwa anachezea Tumbako Morogoro. Ametoka Tumbako Morogoro ndio amekuja hapa NSSF, lakini Pili Mogera yeye ametokea Tumbako Morogoro. Yalikuwa mashindano ambayo yalikuwa yanasisimua sana katika uwanja wa gerezani, kwa sababu kipindi chote mashindano yanapochezeka watu walikuwa wanajumuika pale uwanjani. Katika machezaji yao kipindi hicho kulikuwa na wachezaji maarufu, ndio kwa mfano kama kina Jeni Butinini anatoka NBC ya Iringa. Tuchukulie kwa mfano kina Mwanamimi anatokea Uhamiaji Zanzibar, Mke Mimi anatokea Uhamiaji Zanzibar. Watu kwa mfano kama kina Amina Bakari marehemu wanatokea Bora hapa, akina Pili Mibavu wanatokea Bora. Yani kulikuwa na wachezaji tofauti tofauti na mchanganyiko ambao walikuwa wanacheza na mashindano yalikuwa mashindano ya maana sana.
Ushindani haswa ulikuwa ni timu ipi na ipi? Timu zipi zikikutana zilikuwa zinatoa ushindani wa kutosha?
Mashindano hasa mashindano ya kutosha, kwa mfano kama nikizungumzia nje Cup, ilikuwa mashindano yakikutana Bima na Bora, Bandari na Bora, kwa sababu Bora ndio ilikuwa ni timu ambayo kwa kifupi kwa kipindi kile ilikuwa ndio timu ambayo kidogo ilikuwa iko, sio kidogo, ndio timu bora ikishindana na Bima, Bandari, Uhamiaji Zanzibar, Mapinduzi Dodoma, akina wachezaji wenyewe walikuwa kipindi kile ni wachezaji ambao moja kwa moja ndio utakuta ICC Arusha ndio kina Pili Bonye, wachezaji kwa mfano Bandari kina Boke Matambali ya kipindi hicho, kuna Mapinduzi, kuna JKT. Ina maana ndio timu mashindano hayo kipindi hicho ndio ilikuwa ni mashindano maarufu kwa kifupi, na watu wote kwa kipindi hiki, kwa mfano kama mashindano yakichezeka, watoto wako katika uwanja wa Bandari. Kwa kipindi hicho chote kilikuwa kinafanyika hapo, ina maana timu ambazo zilikuwa zinafanikiwa kuchukua mashindano hayo, na katika kumbukumbu zangu ilikuwa Bora walishachukua karibu mara mbili, Bima walishachukua mara moja, kama mara mbili, Bima mara mbili, Bora mara moja.